Kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakukaribisha katika kipindi cha siku ya leo cha neno na maombi. Jina langu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mtume Paul Kaisi kutoka uwanja wa Sifa za Yesu Manzese, zamani pakijulikana kama uwanja wa Fisi. Ninapenda kukukaribisha sana kwenye channel yetu, karibu sana na karibisha na mtu mwingine, mshirikishe na mtu mwingine katika kipindi hiki na katika channel yetu ambayo ninaamini kabisa Mungu atakwenda kubariki maisha yako kupitia channel hii. Na niseme tu kwamba kanisa letu liko mahali ambapo paliitwa uwanja wa Fisi. Linajulikana kwa kanisa la Maachilio ama JUBILEE INTERNATIONAL CHURCH. Tuko maeneo ya Tandale, zamani pakijulikana kama uwanja wa Fisi. Karibu sana mtu wa Mungu, na leo hii naomba twende tukajifunze kitu katika neno la Mungu. Unajua kuna wakati mwingine mtu wa Mungu unaweza ukaona jambo lako kile unavyojaribu kupambana liweze kufanikiwa halifanikiwi, kile unavyopambana. Sasa watu wengi hawajui kwamba kuna roho za kucheleweshwa. Jambo hilo lilibidi likamilike mwaka jana, inawezekana ni ujenzi, ilibidi ukamilike mwaka jana, inawezekana ni kitu fulani katika maisha yako. Kuna roho za kuwachelewesha watu, yaani zimekuchelewesha. Ulitakiwa ukamilishe jambo hilo toka mwaka jana, ulitakiwa ukamilishe jambo hilo toka mwaka juzi, lakini ziko roho za kuchelewesha, yaani unajikuta unacheleweshwa jambo lako haliendi kama ulivyopanga, haliendi kama ulivyotaka. Sasa leo tunakwenda kufanya maombi kushughulikia roho zinazochelewesha watu, roho za kukuchelewesha. Watu wamecheleweshwa, hata we mwenyewe umecheleweshwa katika jambo lako, limecheleweshwa, lilitakiwa liwe limekamilika, lakini limecheleweshwa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura 24 na mstari ule wa 20 na mstari ule wa 56, Mwanzo sura 24 mstari wa 56 anasema, naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Huyo alikuwa ni mtumwa wake na Ibrahimu, alikuwa amekwenda kumwolea Isaka mke. Sasa muda wa kutoka ulikuwa umewadia, lakini maandiko yanasema walimkawilisha, walimchelewesha. Hata wana wa Israeli wakati wako utumwani Misri, muda wa kutoka ulikuwa umefika, lakini wakacheleweshwa, wakacheleweshwa wasiondoke kwa muda uliokuwa umetakiwa. Biblia inasema hivi, msinikawilishe mradi Bwana amenifanikisha. Kwa kuna watu ambao wamecheleweshwa, umecheleweshwa aidha na wachawi, aidha na nguvu za giza, aidha na watu, aidha na mazingira, vitu vyako vimecheleweshwa. Sasa tunakwenda kwenye maombi, mtu wa Mungu, kushughulikia hiyo roho ya kucheleweshwa. Ninapoomba, omba pamoja nami, tuende katika maombi haya ili Mungu akapate kukufungua kutoka kwenye roho ya kucheleweshwa. Yaani kitu ambacho tunashughulika nacho siku ya leo ni roho ya kucheleweshwa. Kuna watu wengi wamecheleweshwa, yaani ulitakiwa umevuka ng'ambo ya pili, lakini umecheleweshwa katika jambo hilo. Jambo hilo halifanikiwi, jambo hilo haliendelei. Yaani unaona kabisa kama kuna mpenyo unafunguka, lakini kuna kitu kinasimama mbele yako kukuchelewesha. Ndio Biblia inasema akawaambia, msinikawilishe. Kuna watu ambao umecheleweshwa kwenye jambo lako. Kuna jambo, kuna roho za kucheleweshwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa twende kwenye maombi, mtu wa Mungu. Na tukiomba nitakwambia tena kitu kingine cha kukishughulikia. Leo nataka tushughulikie roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako mchana wa leo, ninakuja mbele zako siku ya leo, majira haya na wakati huu, katika jina la Yesu aliye hai. Hii roho ambayo imekamata maisha ya mtu huyu, inamfanya imcheleweshe, alitakiwa afanye jambo lake likamilike, lakini ziko roho ambazo zinachelewesha maisha yake, zimekamata maisha yake, zimemchelewesha asifikie hatima yake, roho ambazo zimefunga hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hizo roho zinazokuchelewesha ninazivunja katika jina la Yesu, ninazivunja katika jina la Yesu, ninazivunja katika jina la Yesu. Roho zinazokuchelewesha, roho zinazokuchelewesha, roho zinazokuzuilia usifanikishe jambo lako, roho zinazokuzuia usifikie mafanikio yako, katika jina la Yesu, vunjika kuanzia leo, vunjika kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enyi roho za uganga na uchawi zinazokuzingira, zinazozuia mafanikio yako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninavunja katika jina la Yesu roho za kukuchelewesha, roho zilizomchelewesha mtu, roho ambazo zimekuchelewesha wewe usifanikishe jambo lako, zimekukamata huwezi kusonga mbele, ninakufungua katika jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
Ewe roho chafu achia, na kuamuru achia, na kuamuru achia, na kuamuru achia katika jina la Yesu, na kuamuru achia roho ya kucheleweshwa, roho zilizokuchelewesha kwa jina la Yesu. Umetuma maombi ya kazi, lakini mpaka leo ni miaka mingi hujajibiwa. Umekuwa katika hali ya elimu, umesoma, lakini mpaka leo hujaajiriwa katika jina la Yesu. Hizo roho nazivunja kwa jina la Yesu Kristo zilizofunga maisha yako. Ninakufungua kwa jina la Yesu, ninakufungua kwa jina la Yesu, ninakufungua kwa jina la Yesu, ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninaamuru funguka kwa jina la Yesu, ninaamuru funguka kwa jina la Yesu, ninaamuru funguka kwa jina la Yesu. Kila nira zikapate kukuachia, kila vifungo vikapate kukuachia, kila uchafu ukapate kuachia, nguvu za giza zikakuachia kwa damu ya mwana kondoo. Roho za mizimu zinazofuatilia maisha yako, miungu inayofuatilia maisha yako, roho zinazofuatilia maisha yako, roho zinazofuatilia maisha yako, roho zinazofuatilia ndoa yako, roho zinazofuatilia uzao wako, vunjika kwa jina la Yesu. Naamuru vunjika, naamuru vunjika, achia maisha haya, achia maisha ya mtu huyu, na kuamuru achia. Ewe shetani achia, nguvu za giza achia, maruhani achia, mapepo achia, majini achia, nguvu za giza, miungu, mizimu, na kuamuru achia roho ya kucheleweshwa. Kumbuka tunashughulikia roho ya kucheleweshwa. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 24 na mstari wa 56, naye anasema akawaambia, msinikawilishe. Kuna watu wamekawilishwa, kuna watu wamecheleweshwa, kuna vitu vyako vimecheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni kazi mahali fulani ulitakiwa umeshaajiliwa, lakini kuna roho zimechelewesha, kazi yako imezuiliwa. Anasema msinikawilishe, naivunja hiyo roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa, shughulikia na wewe, shughulikia na wewe, shughulikia na wewe, shughulikia na wewe hiyo roho ya kucheleweshwa, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa, achie uliyemchelewesha wewe. Ewe roho uliyemchelewesha mtu huyu, umemchelewesha asifikie malengo yake, umemchelewesha asifikie mafanikio yake, umeharibu mipango yake, nami nakuharibu leo kwa jina la Yesu. Naamuru achia, naamuru achia, ndio achia, ndio achia popote uliposhikilia. Umeshikilia kwenye ufahamu wake, umeshikilia familia yake, umeshikilia watoto wake, umeshikilia ndoa yake, umeshikilia biashara yake, umeshikilia ofisi yake. Leo ninatangaza achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Naziamuru roho zote chafu zinazokufuatilia wewe, zilizoshikilia maisha yako kwa jina la Yesu. Mwana Mungu ali hai, naziamuru zikaachie, naziamuru zikaachie, naziamuru zikaachie, naziamuru zikaachie. Achia katika jina Yesu. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa kila aina ya vifungo, kila aina ya magonjwa, kila aina ya mateso, roho ambazo zimekuchelewesha leo zikakuachie, roho za kucheleweshwa, roho za kucheleweshwa. Wana wa Israeli walitakiwa watoke utumwani Misri baada ya miaka 400, lakini walijikuta wanakaa miaka 430. Roho za kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata Farao alikuwa hayuko tayari kumwachia Musa na Haruni waweze kuondoka pamoja na wana wa Israeli. Waliwazuilia kwa muda mrefu, waliwachelewesha kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ambayo inazuia muda wako wa kutoka kwenye dhiki hiyo, muda wako wa kutoka kwenye shida hiyo umefika, lakini ziko roho ambazo zinakuzuilia usiweze kutoka, ziko roho ambazo zinakuchelewesha ili usiweze kutoka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuamuru wewe shetani, naamuru nguvu za giza, chochote kilichokushikilia wewe kwenye mazingira pale, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, chochote kilichokushikilia na kiapisha kwa jina Yesu, na kiapisha kwa jina Yesu. Achia ndio, achia ndio, ninakung'oa katika jina Yesu, ninakung'oa katika jina Yesu. Kila pando la adui, sasa na neno linavyosema, kila pando ambalo Baba hakulipanda lazima litang'olewa. Nami ninang'oa kila pando la ibilisi kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye uchumi wako, kila pando la ibilisi, kila pando la ibilisi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina lipitalo majina yote, maana imeandikwa kwa jina la Yesu kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Inaamrisha sasa kila vilivyokushikilia vikakiri Yesu ni Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu inasema tukiomba lote kwa jina la Yesu hilo litatendeka. Nami natumia jina la Yesu kama ufunguo kufungua maisha yako. Ninafungua maisha yako, ninafungua maisha yako, ninafungua maisha yako, ninafungua kazi zako, ninafungua kila kilichofungwa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikamanishwa na wewe, miungu inayokufuatilia. Biblia inasema Bwana akawatenganisha Wamisri na Waisraeli kule Gosheni, nami nakutenganisha na kila vifungo, na kila vifungo kwenye maisha yako, kila miungu inayokufuatilia kwa jina la Yesu ninakutenganisha. Biblia yangu inasema ya kwamba waliweka damu kwenye mima ya milango yao, damu ya mwana kondoo, kiasi ambacho ya kwamba yule malaika alipokuwa anapita, malaika Wa mauti alipoiona ile damu aliweza kupita juu, hakuingia katika nyumba za Waisraeli. Nami natangaza kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kila pigo baya, kila pigo ambalo limeachiliwa kwenye maisha yako leo likapate kuachia, na chochote ambacho maadui zako wanapanga kuachilia pigo katika maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kila vifungo vikatae, vunja, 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 vunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku yako ya ukombozi, leo ni siku yako ya kufunguliwa, leo ni siku yako ya uzima, leo unapona, leo unafunguliwa katika jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Nguvu za Mungu naziachilia zilizomtoa Yesu kwa wafu, nguvu za Mungu zilizomtoa Yesu kaburini naziachilia juu ya maisha yako. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Kila kisichotakiwa kwenye mwili wako na kiamuru kiondoke, kila kisichotakiwa kwenye nafsi yako na kiamuru kiondoke, kila kilichoshikilia maisha yako, biashara yako imeshikiliwa, kuna watu wameshikilia, kuna nguvu za giza zimeshikilia mipango yako, uchumi wako, malengo yako, kwa jina la Yesu leo viachie, leo viachie, leo viachie, leo viachie, leo viachie, oh, kwa jina la Yesu ali hai. Oh, Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, natamka uzima juu ya mtu huyu. Wewe ndio nakutamkia uzima, natamka uponyaji kwenye mwili wako, natamka uponyaji vyote vilivyofunga, maana Yesu akasema wafungueni, alisema mfungueni, mtamkuta punda na mwanapunda amefungwa, mfungueni. Na watu wakiuliza, semeni Bwana na haja naye, nami nakufungua kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ili kuwafungua waliofungwa. Ninakufungua kwa jina la Yesu, sawasawa na Luka sura 4 na mstari ule wa 18. Ninakufungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ninakufungua, ndio ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, yote yaliyokushikilia na kufungua kwa jina la Yesu. Toka kwenye roho ya madeni, toka kwenye roho ya madeni, toka kwenye roho ya madeni, toka kwenye roho ya magonjwa, toka kwenye kila udhaifu, toka kwenye mahangaiko kwa jina la Yesu. Uzima ukaingie, uzima ukaingie, uzima ukaingie. Yesu ni uzima, alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Uzima unaingia, na achilia uzima, na achilia uzima, na achilia uzima, na achilia uzima, maana imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pokea uzima, pokea uzima, hakuna isiyowezekana kwa Mungu. Pokea uzima, Mungu ni Mungu wa maachilio. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Popote pale unaponitazama, pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa. Vifungo vyako vyote na vikatakata kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho, minyororo yote iliyokufunga wewe ninaikatakata kwa jina la Yesu Kristo. Kila kikwazacho katika njia yako ya mafanikio ninakiondoa. Kila kikwazacho katika njia yako ya mafanikio ninakiondoa, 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 ninakiondoa. Achia kwa jina la Yesu, achia maisha ya mtu. Kila kinachosimama kwenye njia yako, kila unapoona mlango wa mafanikio unafunguka, lakini kuna vitu vinasimama kukupinga, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 19, ya kwamba Mungu amefungua mlango mkubwa mbele yako, lakini wako wengi wa kupingao. Hizo roho nazishughulikia, hizo roho nazishughulikia. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kinachopingana na wewe, kila kinachokuzuia wewe, kila kinachozuia ustawi wako, kila kinachozuia maongezeko yako, ninakivunja katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtu huyu. Kuna kitu kinatokea kwako, kuna jambo linatokea. Endelea kuamini. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni nguvu inayoshinda ulimwengu. Imani ni nguvu inayobadilisha taarifa kwa jina la Yesu aliye hai. Twende kwenye maombi, endelea kuomba katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno alivyosema ya kwamba mfalme Hezekia alipojielekeza mbele za uso wa Mungu, Mungu akaweza kumfungua ile kitu ilikuwa imetangazwa kifo juu yake. Maombi yalibadilisha. Nami natamka leo, kila kilichosimama juu yako, kinachokuchelewesha, kinachokuchelewesha usikie ndoto yako, kinachokuchelewesha usikie malengo yako, leo nakivunja katika jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika ndio, vunjika na kuvunja, vunjika ndio, vunjika kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila laana, kila roho za kulisi, kila roho za ulisi kutoka kwa baba yako, kutoka kwa mama yako, funguka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, kila mahali uliposhikilia, kila kiungo ulichoshikilia, na kufungua kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 kora basaka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndiyo Yesu, ndiyo anagusa, unaguswa leo. Kuna nguvu ya Mungu inagusa maisha yako, inafungua maisha yako, inafungua maisha yako, inafungua maisha yako, inafungua maisha yako. Hii ndio siku Bwana aliyoifanya ya kukufungua wewe, siku yako leo. Kuna jambo juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka kwa Kwa jina Yesu, naachilia nguvu, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Vunja vipande vyote, vunja vipande vipande, malango ya chuma, malango ya shaba. Ziko baraka zako zimefichwa mahali pa siri, mahali pa siri zinafunguliwa leo. Ninatamka kufunguliwa kila lango iliyofunga maisha yako, kila lango iliyofungia baraka zako, kila lango iliyokushikilia kwa jina la Yesu. Petro alifungwa gerezani na kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Kuna watu wengi umefungwa mahali katika ulimwengu wa roho, lakini wewe ni mtu muhimu sana. Petro alikuwa ni mtu muhimu sana, na Petro alikuwa amefungwa gerezani. Na kuna watu ni mtu muhimu sana katika familia, ni mtu muhimu sana katika kanisa, ni mtu muhimu sana katika maisha yako, katika maisha ya wengine, lakini kuna roho imekufunga, kuna roho imekufunga kwa jina la Yesu ali hai. Na iamuru hiyo roho ikuachie, ikuachie. Biblia inasema Petro alikuwa amefungwa minyororo mikono na miguu. Ninakufungua mikono yako. Neno linasema kile utakalotia kufanya litafanikiwa, kile utakachofanya kitafanikiwa, lakini kwa sababu mikono yako imefungwa, kile unachogusa hakiendi. Ninakufungua mikono yako, ninaifungua mikono yako, ninaifungua mikono yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba zilizofunga mikono yako ya kwamba kile unalofanya linakuwa ni pooza, halifanikiwi, leo hizo kamba nazikata kwa jina la Yesu. Biblia inasema imebarikiwa miguu yake yeye aletaye habari njema. Miguu yako naifungua, miguu yako naifungua, miguu yako naifungua. Neno linasema ataibariki miguu ya watakatifu, ataweka ulinzi kwenye miguu ya watakatifu. Ninafungua miguu yako. Kama ilikuwa imefungwa, kile unachofanya hakifanikiwi, kile unakokwenda haufanikiwi, leo nakufungua kwa jina Yesu. Ninatamka kibali juu ya maisha yako, kibali kilichokuwa kimeondolewa juu ya maisha yako kikarejeshwe kwa jina Yesu. Kibali cha Mungu, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu kila mahali unapokwenda, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu kwenye biashara yako, kibali cha Mungu kwenye kazi zako, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu na kiachilia juu yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji, unaweza ukaendelea kumshukuru Mungu kwa maombi haya. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kukiri uzima, endelea kukiri uponyaji, endelea kukiri kufunguliwa. Kama tulivyosoma leo, tulikuwa tunashughulikia roho za kutuchelewesha. Ziko roho ambazo zinachelewesha maisha ya watu, ziko roho ambazo zinamfanya mtu awe pale pale miaka nenda rudi, awe vile vile miaka nenda rudi. Leo tumeshughulikia na kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Kuna kitu kabisa cha kiungu. Mungu wangu akubariki sana. Pokea baraka za Bwana, pokea ulinzi wa Bwana popote pale ulipo. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtukuza Mungu. Shirikisha na watu wengine, karibisha na watu wengine katika vipindi hivi ambavyo tunaendelea kwenye channel yetu. Washirikishe na watu wengine, wafanye na watu wengine waweze kuingia, waweze kushirikiana pamoja nasi katika kujifunza neno la Mungu. Mungu wangu akubariki sana. Ninakutakia siku njema, na kama nilivyokuambia, naitwa mtumishi wa Mungu Mtume Paul Kaisi, niko uwanja wa Sifa za Yesu, zamani pakaitwa uwanja wa Fisi, maeneo ya Tandale. Karibu sana tuweze kushirikiana pamoja, na ibada zetu ni kila Jumatano na Ijumaa saa 10 jioni. Jumapili tunakuwa na ibada zetu, kuanza ibada zinakuwa zinaanza saa 2 asubuhi, tunaanza ibada. Karibu sana, karibu sana mtu wa Mungu, na Mungu wangu akubariki. Pokea katika jina la Yesu, amen.